Nimejawa mabomu kichwani wazimu, mwenzenu na majanga mimi kwenye kitanzi, tabia na razimu, damu changa wazimu, mapenzi yananitesa mimi kitanzi. Najua mapenzi ni hatari, unaweza kampenda mtu akawa ndiye au akawa sie. Kumbe kila mtu na mtu wake nyumbani kwa sasa, ukikosa uaminifu kidogo tu amani inatoweka, ila mapenzi kitanzi, kama ukiongopewa kwenye kitanzi, ukijikuta unashare kitanzi, yanaweza vunja hata udugu kwenye kitanzi, mapenzi yananisurubu kitanzi, oh, ah, ah, oh, ah, oh, ah, ah, kitanzi, oh, ah, oh, oh, ah, oh, ah, ah, kitanzi. Unajua mapenzi ni hatari, unaweza kampenda mtu akawa ndiye au akawa sie.
Wewe Akani! Damari! Nini? Wewe Akani! Damari! Hao watakuwa wameenda wapi washenzi? Hao watakuwa wameshtukia nini yani? Wameenda wapi?
Sasa unajizungusha.
Ile nyumba nilikwambia ndio hii.
Kumbe ndio hii.
Anaishi humu. Kwa ni ukiingia hapa kuna vyumba hivi naangalia hivi. Chumba cha mwisho kabisa mkono kushoto.
Una uhakika yupo humu ndani?
Na uhakika kwa sababu rafiki yangu, rafiki yake.
Rafiki yako wewe? Yeye ni rafiki yake.
Rafiki yake. Amenipa mchongo wote, ina maana yuko ndani, hajatoka.
Umempigia simu, una uhakika kwamba yuko ndani?
100%. Wewe choma ndani. Sawa. Maana si kazi yangu hiyo. Kwa na uhakika.
Unaondoka au unanisubiria?
Ah, mimi naondoka. Kazi yangu hapo ndio ilipoishia dada.
Basi haina shida.
Haya, poa.
Yaani washenzi sana yani. Hebu ngoja niwakute tu.
Vipi ndugu wangu? Safi, niambie.
Fresh. Ah, mwanangu nimekuita hapa. Mimi nishakinukisha kwa kitanda.
Wapi?
Si huko. Damari alinifuata. Nimpeleke. Nimempeleka.
Kwa Maliki?
Huko huko kwa Maua. Hivi saizi kishanuka huko.
Mungu wangu.
Kanaambia nipeleke kwa yule mchepuko.
Itakuwaje?
Watajua wenyewe. Mchana naye nilikutana na Maliki. Maliki naye nimempa. Nimemuonyesha picha zote.
Kwa Maua?
Nimempeleka. Kishanuka huko. Naye naona wanaenda kumalizana huko. Kwa mimi kazi yangu imeisha mpaka hapo.
Sasa tumetengeneza mauaji da.
Acha wauane, wewe si umetumwa. Kazi yao umetengeneza ndio hivyo nimemkabidhi. Sisi tumelipwa tufanye kazi tumefanya. Au unasemaje mdogo?
Hamna, sawa tu.
Au kwa sababu kijiji kimoja mdogo wangu.
Hamna. Hamna.
Inawezekana shoga yako unaumia kamsaidie huko saizi anakandwa.
Hamna.
Dada nahisi tu kabeba mabomu, si visu huko kaenda kuharibu. Wa moto mbaya.
Nakwambia hivyo, subiri usikie kwa matukio.
Oh, Mungu. Sawa, tutafanyaje? Hakuna namna.
Poa basi fresh.
Aya, poa.
Ah, ndio hicho tu nilichokuitia.
Aya, sawa.
Poa. Kajipongeze maana nimechoka na hema.
Baby, huyu nani yako ndani kwangu? Nakuuliza wewe, nani yako ndani kwangu?
Baby, huyu ni shemeji yangu mke wa bla zangu Maliki.
Maliki?
Eh, Maliki ni bla zangu. Alafu shemeji, kwa nini unapenda kunifuata mpaka huku tena wakati mimi na wewe tushamalizana tangia nyumbani?
Kelele wewe! Tena ufunge mdomo wako.
Sikiliza shemeji, mimi sitaki unifuatilie katika maisha yangu.
Kelele mshenzi.
Usiniambie kelele shemeji. Hivi mimi nimekukosea nini mpaka unapenda kuniandama kiasi hicho?
Hapa sijakufuata wewe.
Sasa mbona umekuja mpaka huku?
Wewe umekuja kwa ajili ya huyu malaya. Wewe kwa nini unataka kumchukulia mume wangu?
Sasa Mungu gani tena hayo unaanza?
Very bad. Blaza. Hakani. Yaani wewe kufanya haya yote? Eh? Eti na wewe mshenzi mmoja wewe. Ni kitu gani unafanya? Eh?
Nimefanya nini?
Umefanya nini? Sasa sikiliza. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Nimekuja kwa makusudi na ushenzi wako wote upo humu ndani. Sasa wewe sikiliza. Hata kama nikifa kesho, naomba usije kunizika. Mimi wewe
lakini blaza, subiri nikwambie ukweli.
Wewe sikiliza. Mimi na wewe it's done. Just over. Endelea na maisha yako. Pia wewe talaka yako utaikuta nyumbani. Mimi naenda.
Blaza.
Afu wewe mshenzi mmoja wewe. Hichi chumba kina yaani naleta mtu anakuja kutoa kila kitu na wewe jiandae uondoke. Sawa?
Blaza. Bro. Blaza.
Sikiliza wewe malaya. Yaani kama mume wangu ataniacha, yaani ama zako ama zangu, nitakuonyesha wewe. Wewe. Yaani una bahati leo. Ila nikiachika nakwambia shingo hali yangu.